Awe nimezaliwa nao hii dunia, mama mkanye mwanao, vingi bado jajua, mkolikoli mwanga na zingua, usiku watu watulali, atulali. Kipara naye leo kwa mganga, kesho kwa mchungaji, hii yote kutafuta uponyaji. Kipara we mwalimu Kipara, tena kuna bodaboda ni malaya, anapita nao ile mbaya, wanafunzi wakeza watu, huyo ndo mimi, hakuna mwingine.
Mbali mchungaji.
Salama. Vipi?
Safi kabisa.
Upo?
Nipo, habari za miaka.
Salama. Vipi mbona siku hizi huonekani?
Ila nimefurahi kuona tupo bwana, harakati za maisha hapa na pale.
Ndio.
Ndio mchungaji.
Ila pia mbona kwa vile mambo ya dunia yamekutawala sana? Una changamoto gani? Sijui hapo unaweza ukanielezea kidogo?
Maisha ya kidunia ndio yalivyo, ni kweli. Nasema kwamba siko safi kwa sababu napitia mitihani mingi sana ya kidunia, ila namshukuru Mungu kama tukipata nafasi tutakuja.
Basi sawa, basi mimi nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Ukiwa una siku nzuri, na kuomba uweze kuja ofisini kwangu ili tuweze kuongea zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambao kikawaida hauko vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa nakuomba ukipata nafasi nzuri, njoo ofisini kwangu tuweze kuweka mambo sawa.
Basi niseme mimi nashukuru mchungaji.
Sawa sawa.
Hilo mimi nitalifanyia kazi pia, niseme asante kwa kuona yananisibu, kwa sababu nyinyi ndio we jicho la mbali au jicho la kiroho mmeona. Sina budi kusema kwamba nashukuru.
Safi kabisa.
Nitalikabili, naweza nikalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Nashukuru kwa kwamba nimefurahi kukuona mchungaji.
Sasa kwa sababu ukisoma Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, bali awe nini awe na uzima wa milele.
Ndio.
Amen. Bwana.
Amina.
Na kuomba kitu kimoja, njoo ofisini kwangu tuweke mambo vizuri.
Limeisha, halina shida.
Amen.
Atulali Kipara naye leo kwa mganga, kesho kwa mchungaji, hii yote kutafuta uponyaji. Kipara we mwalimu Kipara,
Nini? Mtoe foni hiyo. Vipi? Nipe foni. Leta foni hiyo.
kama jeuli nimeumbiwa, chawi nimezaliwa na
Ukiambiwa tula tula kweli, wanazingua nini? Waweka vitu chini basi.
Fanya chapu basi.
Wa chapu, tulia basi hapo, usingua sana. Wa tulia hapo.
mama mkanye mwanao.
Tembea. Tembea. Wa tembea.
Mwanafunzi jeuri, Jeuri jihadhari ukipita kwa mita, uwe chonjo, yani chonjo bara, mwana wataishi nawe, vibaka watacheza nawe. Yani watu wamelanduka, vijana wamechafukwa, hawana huruma hata kidogo, hata kidogo.
Dada, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Maria. Jina zuri kama jinsi ulivyo mrembo.
Asante.
Vipi, unaishi mitaa hii?
Hapana.
Oh, mbona uko mwenyewe sasa?
Kuna rafiki zangu nawasubiri hapa.
Okay. Basi kama utojali naomba unisaidie namba yako ya simu. Then nitakucheki mida.
Namba yangu ya simu.
Eh.
Namba yangu wewe ya nini?
Na mazungumzo tu na wewe.
Ndio kwanza umenikuta hapa hata tufanye.
Jihadhari ukipita kwa mita, uwe chonjo, yani chonjo bara, mana wataishi nawe, vibaka watacheza nawe. Yani watu wamelanduka, vijana wamechafukwa, hawana huruma hata kidogo, hata kidogo. Kipara we, mwalimu kipara, tena kuna bodaboda ni malaya, anapita nao ile mbaya, wanafunzi wakeza watu, huyo ndo mimi, hakuna mwingine, sishauriki hata kidogo, hata kidogo. Huyo ndo mimi, hakuna mwingine, sishauriki hata kidogo, hata kidogo.
Sasa nyie kunikalisha hapa muda wote huo, mimi nimekuwa sanamu au?
Mwanafunzi jeuri.
Sasa nyie kunikalisha hapa muda wote huo, mimi nimekuwa sanamu au?
Ah, we naye au unatonia wivu sasa?
Kuonea wivu kivipi? Nyie toka saa 6 hadi sasa hivi saa 8. Kweli?
Ah, we dada naye. Mbona kama vile unaanza kutusa kama anakutonea wivu sasa? Jamani.
Sawa kupendeza. Kwa hiyo mlikuwa mnatafuta hizi t-shirt nyeupe wote mwende mmevaa nyeupe.
Wewe unaonaje?
Kama jeuri nimeumbiwa, uchawi
Vipi? Shikamoo. Marhaba za. Salama. Piga kwanza ili begi tia ndani, alafu ninazungumza na wewe.
nimezaliwa nao, hii dunia mama mkanye mwanao, vingi bado jajua, mkolikoli mwanga na zingua.
Baraka. Naam. Wadogo zangu mpendane, tutashirikiana. Umeona? Shirikiana na wadogo zako. Na mimi na mambo mengi ya kufanya ofisini. Naomba niwaache. Chochote kitachoendelea tutawasiliana na wadogo zangu. Sawa sawa. Asante. Dada.
Sawa kaka, kazi njema.
Haya dada.
Yaani mdogo wangu, siku nakuja tu naingia jiji la Mwanza.
Ndiyo.
Nilikabwa.
Hebu acha basi sitangu kunichekesha.
Ah, mdogo wangu acha kucheka. Sio jambo la kuchekesha kabisa hili. Yaani mdogo wangu nilikabwa, nilinyang'anywa kila kitu, sina simu, sina pesa. Yaani unavyoniona hivi nimeanza upya.
Mungu wangu. Pole sana dadangu.
Sasa mdogo wangu, karibu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Naona twende tukaketi pale ili tuongee zaidi.
Hamna shida dadangu.
Haya.
Mwanafunzi jeuri.
She. Oya. Askari vipi? Amelala nini? She. She. Israeli kacheza naye huyu mwanangu. Israeli mbaya huyu. She. She. She.
Jihadhari ukipita kwa mita, uwe chonjo, yani chonjo bara.
Vipi wewe kuhusu kazi zako?
Mimi kazi zangu dadangu niko salama, ila nilikuwa nimekuja, kuna ombi moja ambalo nilikuwa nimekuja kukwambia kuhusu ile biashara ambayo ulikuwa umeniambia. Naomba kwa sasa tuisitishe kwanza.
Kwa nini?
Tuisitishe kwa sababu kuna
Usiniambie swala la muziki mdogo wangu.
Hapana dadangu, sio swala la muziki.
Swala gani?
Kuna kazi niliipata kwa masuala ya production ya kuna jamaa yangu huko. Kwa hiyo ile ni kazi nzuri ambayo kidogo inaweza ikaniingizia kipato. Kwa hiyo ndio maana nikaja kuongea na wewe hapa ili kama inawezekana tusitishe ile swala kwanza ili tuone upande wa pili huko dadangu.
Kiukweli mdogo wangu, mimi cha kukushauri kama umepata kazi, maana swala la muziki na yenyewe ni kazi nzuri. Ila muziki bila pesa vitu haviendi. Umeelewa mdogo wangu? Kwa maana kama umepata pesa, fanya kazi ili muziki wako upushi.
Yaani hawezi kufanya kitu chochote kikaenda. Kushauri mdogo wangu, kama umepata hiyo kazi ifanye. Tena ufanye vizuri, tena ufanye kwa malengo. Umeelewa? Kwa sababu wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, inatakiwa ujitafutie pesa zako, hata kama unafanya muziki unaupushi. Lakini bila hivyo mdogo wangu sana kazi bure.
Ndio dadangu.
Umenielewa?
Sawa dadangu.
Naomba unielewe sasa. Mimi hapo unaponiona nimetoka kazini.
Ndio.
Nilikuwa natoka zangu kazini naenda wapi?
Ndio.
Pumzika.
Kama jeuli nimeumbiwa, uchawi nimezaliwa nao, hii dunia mama mkanye mwanao, vingi bado jajua, mkolikoli mwanga na zingua, usiku watu watulali,